Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Klabu ya Gor Mahia iliwasili humu nchini kutoka Gabon na kuweza kupewa mapokezi ya aina yake kutokana na ushindi wao dhidi ya US Bitam ya Gabon. Bila shaka mapokezi hayo yamefanya wengi wakiwa wameduaa. Hassan Juma alikuwa katika uwanja huo wa ndege na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mbwembwe, shangwe na shamra shamra za kukaribisha klabu ya Gor Mahia nchini kutoka Gabon walikopiku US Bitam mabao 3-1 kupitia kwa mikwaju ya penalti. Kutoka katika uwanja wa ndege, seneta Nairobi Mike Sonko alopokea na kutoa donge nono kwa timu hii 750,000. Hata hivyo, kando na shamra shamra hizi, kuna jambo linalokosesha lepe la usingizi Ambrose Rachier, mwenyekiti wa klabu hii ya Gor Mahia: ukosefu wa fedha. Klabu hii inahitaji takriban shilingi milioni 15 kwa raundi ya pili ya dimba la barani dhidi ya Esperance ya Tunisia. Kandarasi yao na tuzo wadhamini wao wakuu itafika tamati yake mwisho wa mwezi wa Machi, na duru zimetueleza kwamba wanamaziwa hao huenda wasiendelee na mkataba huo, hivyo basi kuacha Gor Mahia bure bilashi. Klabu hii iliposhinda ligi kuu ilitia kibindoni shilingi milioni 4, na licha ya ahadi za hapa na pale kutoka kwa shirikisho na wafadhili wengine, bado fedha hizi hazijafika klabu hii. Sasa wanasaka mfadhili mpya wa klabu hii kabla ya kitumbua kuingia mchanga. Shemeji zao AFC Leopards walipokea nusu milioni kwa ushindi wao, na waliofunga wakati ya kibindoni shilingi 50,000.